Jayrutty amekuja kuweka utofauti, na ndio maana mwenyewe anakuambia sawa, I want to differentiate between Simba and the other clubs in East Africa. Lazima Simba itofautiane na vilabu vyote barani Afrika. Na cha kwanza, gari lazima itumie gari bora kuliko timu zote East Africa. Yale magari ya Afrika yako matatu, si umeelewa? Ile ni Mercedes Benz, hata hiyo ya Azam Scania haingii, ile ni Mercedes Benz German type.
Ahmed Ally anakuambia yenyewe itakuwa mpya, sio kama ya Azam.
Ile ni toleo la 2025, si umeelewa? Sio la Azam lile tangu miaka dayari huko. Hili ni 2025, yani limetoka tu Simba na yametengenezwa magari matatu, Simba la kwake moja. Umeelewa bwana? Gari lenye thamani ya bilioni 3 na upumbavu. Huyu ni Jayrutty. Hapo wengi wasiomjua Jayrutty, ukiona mtu kampuni yake inaaminika mpaka na serikali ya South Africa inampa tenda kutengeneza barabara za Joburg, ujue huyo mtu sio mtu wa mchezo. Yule bwana, kama watu wengi wasiomjua, Johannesburg, barabara za Johannesburg, huyu bwana ndo kachukua tenda, yani kachukua kandarasi za kuzikarabati na kutengeneza barabara za South Africa. Umeelewa eh? Na vile vile kampuni yake inahusika katika kutengeneza vitu vingi. Yaani ukiona kinywaji chochote kimeingia Tanzania hapa, kinywaji chochote kimeingia Tanzania, Jayrutty ndio anahusika. Wengi hawamjui Jayrutty.
Wanamchukulia poa.
Wakiona yule kijana mdogo ana miaka 39